Kama kuna jambo ambalo linawafurahisha mashabiki wa timu mbalimbali ama timu yoyote duniani ni pale ambapo timu yake itakapokuwa inacheza na kupata matokeo. Kusema la ukweli, hili ni jambo ambalo kila mmoja huwa linamfurahisha kwa sababu anaona okay, now tunacheza and then tunapata matokeo mazuri. Miongoni mwa timu ambazo inawezekana sasa hivi ziko na furaha sana ni pamoja na klabu ya Simba Sports Club ambao mara baada ya mchezo wa hii leo wamerejea kileleni wakiwa na alama zao 34 walizozikusanya kwenye michezo 13, wakiwa wameshinda michezo 11, kusare mchezo mmoja na kufungwa mchezo mmoja. Bana, hii timu imefunga jumla mabao 29. Hakuna timu yoyote kunako Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imeweza kufunga mabao mengi kama Simba alivyofanya, huku wao wakiwa wamefungwa mabao 4. Hakuna timu pia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imefungwa mabao machache zaidi kwenye hii Ligi Kuu Tanzania Bara isipokuwa Simba ambao wamefungwa mabao 5. Anayefuata pale ni Young Africans ambaye amefungwa mabao 6 na Azam FC akiwa amefungwa mabao 7. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba nje ya Simba kupata ushindi mzuri, pira Fadraman linaburudisha. Hilo ni swala ambalo halina mpinzani. Wanacheza very very romantic football. Imekuwa ni Simba ambayo mpe, weka pale, weka pale, walete. Hiki kitu kinathibitishwa pia na data ambapo sasa hivi ninavyozungumza nanyi Simba amepiga pasi 5332 kwa average ya game 13 ambazo wamecheza, maana yake ni kwamba wamepiga pasi zaidi ya 415 kwenye kila mchezo. Kwenye kila mchezo ambao unachezwa Simba wana uhakika kupiga pasi hizo 415 sawa sawa na pasi 5332 kwenye ligi mzima. Lakini ni timu ambayo imekuwa na utengenezaji wa mashambulizi mengi, kwa sababu nilikuwa napitia pitia data hapa, Simba wamepiga shoot on target 80 kwenye michezo 13 waliocheza. Maana yake ni kwamba Simba kwenye kila mchezo mmoja wana average ya kupiga shoot on target 8.3 ama pointi 2. So ukiangalia katika mazingira ya namna hiyo unaona kabisa kwamba ni timu ambayo imejengeka, ina approach, inafika, although conversion rate yao si nzuri, kwa sababu sasa hivi tunasema conversion rate ya Simba ni asilimia 30 tu, kwa sababu wamepiga pasi, wamepiga shoot on target 80, wamefunga mabao 29. Lakini ukichukua shoot on target walizopiga 80 ukaunganisha na shoot off target waliopiga 76, unazungumzia mashuti 156 kwenye Ligi Kuu Tanzania mpaka sasa. So katika mashuti 156 ndo hapo tunapata mabao 29, ndo hapo tunapata on target 80, tunapata off target 76. Lakini kwa akili haraka haraka ukirudi vizuri ujaribu kuchanganua hizi data, kwa sababu on target kuna hapo goalkeeper amecheza, kuna nini, kuna nini, block na vitu kama hivyo. So ukirudi kuangalia manake mashuti ya Simba ambayo yamekuwa na hatari kwenye lango la timu pinzani, tunazungumzia mashuti 100 na ni kama 109. So ukitoa hizi off target unaweza ukawa unaona kabisa of course conversion rate yao kwenye hatari ni kubwa kwa kiasi fulani. Fadraman anaendelea kujenga hii timu, lakini lengo langu mie si kuizungumzia Simba pamoja na Fadraman, ila nataka tumtazame mchezaji mmoja ambaye hii leo amecheza mchezo wake wa kwanza ndani ya klabu ya Simba akicheza dakika 57 katika mchezo wa leo. Si mwingine bali ni Elie Mpanzu. Na nilizungumza hapa ni nini ambacho kilisababisha Elie Mpanzu asiweze kucheza kwenye game mbili zilizopita, na watu wengi walikuwa wanamtarajia kwa kiasi kikubwa. Nikaeleza kwamba huyu mchezaji bado vibali vyake havijatoka. Tukabaki kwenye perception mbili. Either imekosekana ile inaitwa transfer certificate ambayo tulisema inawezekana international transfer certificate bado ilikuwa haijatoka kwenye chama cha soka DRC Congo kuja TFF. Lakini tukasema inawezekana issue nyingine ni kwamba mchezaji hajapata work permit, kwa maana kibali cha kufanya kazi. Anaweza akawa alipata kibali cha mkuu wa mkazi, lakini kibali cha kufanya kazi ni kibali ambacho kinapatikana kwa namna nyingine kabisa. Unahitaji kuwa na vibali vyote vya kazi ambavyo vimeimarika, vimedhibitika na vimetulia, and then mchezaji anapata work permit. So tukabaki kwenye perception hizo mbili. Bahati mbaya zaidi ni kwamba Simba hawakutoa ufafanuzi mchezaji wao alikuwa anakwama wapi. Leo amecheza game 50, I mean dakika 57.
Ninaweza sema hajawa na namba nzuri kwa maana ya kufunga ama kuassist, lakini kimchezo kuna kitu ambacho amekionyesha. Kuna baadhi ya vitu kama viwili ama vitatu ambavyo mimi nadhani watu wanashindwa kuvielewa na wanaweza wakawa wanavitumia kama sehemu tu ya kumsifia mchezaji, lakini ni vitu ambavyo kila mchezaji inabidi awe navyo. Let's say, nitakupa mfano. Kuna sehemu nimepita nimeona mchambuzi anasema huyu mchezaji ana ball control nzuri. Come on guys, mchezaji anastahili kuwa na ball control. Yaani hiyo ni kitu ambayo inabidi uwe nayo. Hatuwezi tukakusifia kwamba wewe ni mchezaji mzuri kwa sababu tu una ball control. No, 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 no. Ukipita kwenye grassroots, kwenye soka la vijana kabisa, ukiwa unafundishwa kule, mtoto anafundishwa mambo matatu: receiving, ball control na passing. So ball control ni DNA ya mchezaji, inabidi uwe nayo. So huwezi unaambia Elia Mpanzu ni mchezaji mzuri kwa kutumia kigezo cha ball control, mkasi. Nyingine niliona wanazungumzia mchezaji ni runner mzuri. Utakuwaje mchezaji alafu wewe sio runner? Come on, it makes sense. So kila mchezaji inabidi awe ni runner mzuri. Lazima uwe na mbio, ujue unakimbia wapi, unaenda wapi, unafanya nini. Hivi ni vitu ambavyo ni necessary, tunafundisha tangu grassroots. Hivi sio vitu ambavyo vinasema huyu mchezaji ni extraordinary ama ni ordinary kwa sababu eti ana run mzuri. Hiyo pia ni mkasi kwangu mimi, sio kigezo cha kukwambia mchezaji ni mzuri. Watakwambia ni mchezaji ambaye ana work rate nzuri. Of course kwenye ile eneo ninaweza nikasema yes, kwa sababu ukimtazama Joshua Mutale Bodo na ukamtazama yeye, unaona kabisa angalau huyu kuna work rate nyingine anafanya, pasi inatoka mguuni inaenda kwa mtu tofauti na vitu na Mutale namna anavyofanya. Lakini kitu kingine ambacho kimetajwa ni passing. Of course kila mchezaji ana passing nzuri, inabidi awe ni pasa mzuri, kwa sababu mpira si kama tunasema solo game kwamba utacheza mwenyewe. Hapana, unacheza na wenzako. Mawasiliano kati ya mchezaji na mchezaji mwingine ni pasi tu, so lazima uwe na ufanisi kwenye pasi. Lakini kuna pasi ambazo tunaziita satanic pass, pasi za kishetani ambazo ndio zinaamua decision pass. Unapiga pasi kwa ajili ya kutengeneza bao, unapiga pasi kwa ajili ya ku break down ukuta wa timu nyingine. So katika mazingira namna hiyo, mimi nitakwambia ni vitu viwili tu ambavyo kwangu mimi naweza sema Mpanzu anavyo kuliko mawingers wengine ndani ya klabu ya Simba ni work rate yake pamoja na passing accuracy ability yake alionayo. Lakini kitu kingine ambacho tunahitaji kukitazama kwa makini sana, mchezaji asisifiwe kwa game moja. Kuna kitu ambacho kwenye football inawezekana waga tunakichukulia poa, lakini waga kina maana kubwa sana. Kuna performance alafu kuna class. Performance inaweza ikawa ni game ya siku moja ama inaweza ikawa ni maisha ya siku moja, kwamba umeamka vizuri, umepiga kazi yako vizuri, hiyo leo hiyo siku imekupenda. Lakini tunavyosema class, maana yake una set standard zako kwamba mimi Almachius Kanyasi takuwa ninafanya 1 2 3 4 5. Umesha set standard. Hata ukishuka tunakuwa tunajua umeshuka, lakini standard zako tunazijua. Hata ukipanda tunasema leo umekuwa bora zaidi kuliko game nyingine. So Elia Mpanzu asisifiwe sana kiasi kwamba ni mchezaji wa kipekee kuliko wachezaji wengine. No, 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 no. Just mchezaji ambaye amefanya kazi nzuri, lazima kwenye hilo eneo tumpongeze, lakini anahitaji kuendelea kujituma ili aendelee aje kuwa bora zaidi. Hii ni game moja, still bado kuna big game nyingine ambazo zinakuja. Baada ya mchezo wa leo Simba watakuwa na mchezo mwingine ambao unaona kabisa ratiba yao ni bigi. Ameongezwa kwenye kikosi cha Simba ili mradi tu Simba waweze kufika kwenye lile eneo ambalo wanalohitaji ama waweze kufikia yale malengo yao walionayo. Game ya leo imemalizika, maana yake Simba watarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kukipiga dhidi ya Tanzania Prisons. Baada ya hapo Simba watakuwa na mchezo dhidi ya Singida, na mara baada ya hapo Simba watarudi kwenye michuano ya kimataifa. So hii ni game moja, amekuwa na performance nzuri, lakini anachodaiwa ni kujenga klasi yake Elia Mpanzu. Umemwonaje? Na mimi nao katika comment unadhani tumeona vichache ama ndo ameshamaliza? Mimi kwangu kama ndo pale amemaliza, yani kama kile ndo kiwango chake amemaliza, yani amejitoa kwa 100%, ni mchezaji wa kawaida.